Safi. E bana, kwa mara nyingine tena leo kwenye Tambala tunakusogezea kapo ambayo inatufanya poa sana town. Hii ni Harmo Jr akiwa na Ray Cute Kajala. Hawa warembo bana, ukimwangalia huyu mrembo Ray Cute Kajala, yani unaiona copyright ya Kajala Masanja. Alafu ukimwangalia Mnyamwezi pale Harmo Jr unamuona Harmonize. Sasa nitaanza na Harmo kidogo, aanze na utambulisho wake, alafu tutarudi kwa Ray Cute Kajala. Oya Harmo, ni vipi?
Kama kawaida utajiri.
Sure.
Unyama.
Naona mtu akikuzumu hivi anamuona Makonde kabisa. Tunatokea kusini eh?
Makonde mwenyewe kapoa hapa. Natokea Tanga.
Natokea Tanga alafu ni Harmo. Sofa hii inaweza ikamchanganya mtu kidogo na mbona huyu jamaa ana muonekano wa Kimakonde hivi afu inakuwaje tena Tanga?
Hamna sura za Makonde. Yaani haipo kwamba mtu akifanana na Harmonize kumaanisha awe Makonde. Sawa. Tuseme haya poa, Harmonize ni nembo ya Makonde. Ni bendera ya Makonde. Ni mtu ambaye anawakilisha Makonde vizuri. Lakini haimaanishi kwamba yule pale Harmonize kashakuwa bendera, yani kashakuwa picha ya Makonde. Kwa hiyo Makonde wote wamfanane Harmonize. Kwa hiyo kufanana na mtu haijali mpaka muwe kabila moja au uwe mmezaliwa na baba mmoja au mama mmoja.
Upo na mrembo hapa, Ray Cute Kajala. Ray, inakuwaje?
Poa, mambo.
Safi.
Safi.
E bana, mimi kitu ambacho kinanichanganya kidogo ni kwamba hii idea ya nyinyi kudeti alafu ikiwa ni watu ambao mnafanana, yani wewe unafanana na Harmo, huyo anafanana na Kajala, wale watu walikuwa wanadeti na nyinyi mkaamua kudeti, ilikuja vipi?
Hiyo idea unajua Mungu ana mipango yake jamani. Kwanza baby tumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Nikikumbuka mara ya kwanza nakutana na huyu Ray. Yeah. I swear before God sikufikiria kama anafanana Kajala. It was just about love. Yani nilimpenda tu, alinisumbua. Yani basi sio vitu vya kuweka hadharani, lakini the more tupo tunakuja tunajipata. Unajua kujipata kule, na tunajigundua Konde Boy, Kajala, na mpaka sasa hivi tupo hapa, swala la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Kwa kitu naweza kusema ni Mungu ndo aliplan hiyo hivi. Yeah, tu tuje kuwarisi wale walofeli kuendeleza gurudumu.
Rafiki yangu.
Ray Cute Kajala, kipi ambacho kilikusukuma kudeti na Mnyamwezi ikiwa unaona kabisa kwamba mimi watu wananifananisha na Kajala alafu jamaa wanamfananisha na Harmo?
Mambo. Unaendeleaje? Shwari.
Haikukufikirisha kwamba inaweza ikaleta shida watu wakakuwekeni katika maskendo ya namna ya tofauti?
Kwa kweli yani sisi tulikuwa tumekubaliana na jambo.
Yeah.
Aha. Mpaka kuitwa Kajala na Harmonize kwamba wamekubaliana na kila kitu.
Oh, yes.
Sababu kuna watu ambao wanakusema vibaya, wanakusema vizuri, ila ameplan, yani like, yani anafanya ananitafuta, yani na yani natafutwa, yani nafuatiliwa in short. Unaona? Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelikubali.
Kapo yenu nyinyi na ile kapo ya Harmonize na Kajala, ipi ambayo imeikuta nyingine? Yani ipi ilitangulia?
Walitangulia wao. Walitangulia wao na sisi tukajipata.
Katika pitapita zenu kwenda sehemu na vitu vya namna hiyo, mmewahi kubahatika labda kukutana na mmoja wapo, aidha Harmonize au Kajala, alafu akaona kama hawa watu mbona kama ni sisi hivi? Imewahi kutokea hiyo moment?
No, kukutana live mi kivyangu sijawahi kukutana nao live. Sijawahi kuwa hapana. Ila tu najua wanajua kwamba kuna couple mjini inaendelea ambayo ni Kajala na Harmonize, which is Harmonize.
Ila mimi kwa upande wangu mimi nishakutana na Kajala.
Yeah.
Yani like a sister, mother. Kwa hiyo
Ilikuwaje mlipokutana?
ilikuwa tu kwenye, yani tulikuwa tumeenda kuna project fulani hivi.
Yeah.
Tuenda kufanya. Kwa hiyo tukawa tumechill, ilikuwa ni project yake. Nakumbuka. Ni juzi tu. So muda hapa. Kwa hiyo tumechill hivyo story nini. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye nakaa naye sasa hivi.
Yeah.
Kifupi tunaweza tukasema kwamba Harmonize ni role model wako wewe, Kajala ni role model wako wewe. Kwenye mahusiano ya wale watu wawili kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea. Like unaona Harmonize anapasuka kwa Kajala pale, anahonga sana hivyo, anatoa vitu vingi. Ray Cute Kajala hakuwa akikupeleka puta ile bana Harmo Junior kwamba na yeye anataka afanyiwe vile ambavyo Kajala anafanyiwa na Harmonize.
Hapana, hapana, nachoshukuru Mungu sisi hapa mahusiano yetu sisi yanajengwa na mapenzi. Yanajengwa na mapenzi, japokuwa pesa ni kitu ambacho kinahitajika kwenye mapenzi.
Yeah.
Lakini kwanza we have to love each other. Anipende nimpende. Kwa hiyo ukimpenda mtu, afu sisi sio watu tunakutana, baby njoo nyumbani, tunaishi pamoja. Kwa situation, income, everything anajua tuna bei gani, tuna nini, tunatakiwa tufanye nini. Kwa hamna uzushi uzushi fulani wa kusema kwamba nataka na mimi unifanyie hivi. Huwezi kuniambia nikufanyie hivi wakati unajua tuna mia ndani. Mia ipo ndani, unaniambia nikununulie vocha ya buku, kweli ina make sense? Kwa kikubwa mimi simfichi nilichokuwepo nacho, yeye pia akipata huko kwenye mihangaiko yake tunaleta pamoja.
Share. Na share.
Kuna ile hali fulani ya wivu hivi Wanyamwezi wanakuwaga nayo. Ukiwa una date na mtu ambaye ni public figure, I can say, yani mtu ambaye anaonekana onekana sana, kuna zile watu wanamfuata DM na nini. We hazikukati hizo ukutani nazo, labda kuona Ray Kajala kuna watu wanamfuatilia huko DM?
Mimi kwanza, mimi ni mtu ambaye nilikuja kwenye media, afu media naijua. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kwamba nikikwambia media naijua kwamba kuna watu wanatuambia wasanii wanatafuta sana. DM zipo nyingi. Ni vitu ambavyo tumewitness, tushaviona kwamba DM zipo nyingi. Kikubwa ni yeye kutumia akili yake na mapenzi yake na busara zake. Kujua ana manage zile DM vipi. Mimi pia the same. Kwa ustaa usimpagawishi. Ndio kitu ambacho anatakiwa ajielewe, kitu ambacho namuomba na kumuhimiza kila siku, kwa sababu wapo wenye mahela zao watamfuata, wapo wengi watakuja kutokana wamesha kumuona kwa Samo Junior, tunataka tumpokonye yule dogo, hana kitu, ana maisha nini, vitu kama hivyo. Lakini tuna future kubwa ambayo tunaisikilizia, tuna plan nyingi ambazo zitafanya tuvimbe mjini, sawa. Kwa sidhani kama anaweza kufikiria kutema